Yoshua 1 mstari wa 8. Kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Kitabu cha Torati kisiondoke katika kinywa chako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Haleluya! Kwa hiyo kitabu cha Torati ambacho ni neno la Mungu na maagizo ya Mungu visiondoke kinywani mwako. Maana yake ni nini? Sisi ni wana wa Mungu. Maneno tunayotamka yawe yamejaa neno la Mungu. Haleluya. Tusiongee kama wana wa barabarani, wa mtaani, kama wana wa dunia. Vinywa vyetu vijae pumzi ya neno la Mungu. Na maneno ya Mungu haya tuyatafakari. Neno la Mungu tutafakari mchana na usiku. Na tuangalie namna tunavyotenda, tunavyofanya kazi kule kazini kwetu, tunavyofanya zile biashara zetu, tulivyo kule kwenye masomo yetu, tulivyo kule nyumbani kwetu, tulivyo tumezunguka katika kupambana huku na kule, na tunapoenda kufanya kazi huku na kule, tuhakikishe tunatenda sawasawa na namna neno la Mungu linavyotuongoza. Na tukifanya hivyo, hakika lazima tufikie hatua ya kuona uzuri wa Mungu. Mshangilie Bwana wa mabwana.